Yangu. Utatafuta mtu ambaye anakufana. Praise God. Haleluya. Sababu naye Mungu inamfanya apende wanadamu. Kuna kitu cha Mungu ndani yetu. We share in his nature. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuja, na wakati alikuja nilikuwa nataka kufanya presentation moja. Tulisema ya kwanza Ngai okire nigetha athengie mawĩhia ma kĩrĩndĩ. Haleluya. Nĩndamwĩrire Ngai nĩokire nigetha atutue ciana cia Ngai. Yeah? Sababu mbeleni hatuko watoto wa nani? Mbeleni alisema wale waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo mbeleni hawakuwa wana, walikuwa watoto wa nani? Na tukaona kuna watu wamekuja duniani hii sababu waliletwa na mapenzi ya mwili. Mwili ukataka, mwili ukawa na joto, mwili ukawa na tamanio fulani kinyume na Mungu. Praise God. Kama vile tunaona kuna watoto wanazaliwa na watoto wa primary, kuna watoto wanazaliwa na watoto wa secondary. Ni mapenzi ya mwili, si mpango. Praise God. Lakini huyo mtoto akiwa ashazaliwa, kuna mapepo inamfuata nyuma, kuna nguvu za giza, kuna mapenzi ya mwili inamfuata. Haleluya. Mwathani arogocwo. Unaona katoto ka nursery school, lakini kakitaka kucheza mchezo, anataka kucheza mchezo wa baba na mama. Akitaka kuangalia sinema, anataka ile wako watu wako ushi. Yaani mambo tu ya mwili. Kama ni mtu alikuwa mlevi, wakapata mtoto akiwa mlevi, katoto na ni kadogo hivi, kakizunguka town, kanataka kuchukua ile bota ya Tusker. Kakiona picha mzuri, wanaangalia ile kwa iko kilafu. Yaani kanatamani mambo tu ya kimwili. Lakini mtoto kama huyo akikua, Mungu amfanyie njia ingie kwa Kristo, ya kale ndiyo inaenda. Anakuwa mtoto mpya, kiumbe kipya ndani ya Kristo. Sababu Kristo alikuja kutufanya mtoto wa Mungu. Na wengine walizaliwa kwa sababu ya mpango ya binadamu, wengine ni kwa sababu ya damu ya muherega. Lakini huyu alikuja watoto wafanyike wa Mungu katika mapenzi ya Baba wa mbinguni. Na ciana cia Ngai tikora, Mwathani arogocwo. Sababu mtoto wa Mungu ndiye Johana alisema uria wendete Jesu na mwana wa Ngai ndangĩhota kwĩhia. Sababu amezaliwa katika familia nyingine isiyojua dhambi, isiyojua maovu, isiyojua mambo mabaya, inajua tu utakatifu. Praise God. Na nikio Jesu atwiraga tugerie muno tukinyanire toria Baba witũ e mũkinyanĩru wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Na ndiposa wokovu si mchezo. Wokovu ni kibarua. Wokovu ni kibarua jameni. Praise God. Wokovu is a real project. Kuingia mbinguni, hii ndiyo kazi kubwa sana. Sababu inataka upigane na mwili, upigane na dira cia kwa familia yanyu, upigane na ile mambo unaona kila siku ya dunia hii, utafute ya mbinguni ambayo haionekani na ya dunia inaonekana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Sasa mimi nataka uwe mtakatifu, uwe mtu mwenye imani, na imani haionekani, utakatifu hauonekani, lakini kuna mambo inaonekana hapa kila siku. Pombe inaonekana, sigara inaonekana, ukahaba huko. Praise God. Na huko dunia hii nyimbo zile zinaimbwa kwa TV. Kureke video tangihoria hau. To TV mothe arĩ kwarĩra kora kibindi kiu. Na oro gĩkĩ nĩ kĩa ngoma. Na he naguo ũrarugira. Utafanya nini? Sasa lazima upigane vita ya kimawazo. Praise God. Ile mambo mengine inafanywa kwa radio, ile inaongewa na watu barabarani, umeingia kwa matatu, ile vituko inanenwa hapa ni ukuma na ni urehire. Utapigana vita mpaka utetee wana wako ndani ya Mungu. Praise God. O Kristiano Bible yugaga atiriri, ni Johana nionire, niliona watu wakiwa na mavazi meupe, watu ambao walikuwa wamelinda na kutetea nguo yao, arĩa matekete nguo ciao gĩko, tondũ nĩmamenyete nĩ ciana cia Ngai, makĩrutanĩria maregane na wĩhia. Praise God. Bible inasema resist the devil and he will flee away from you. Piganeni na shetani naye atawatoroka. Kupigana ni nini? Ni kusema no kubwa, ni kung'ang'ana kusema hapana, hiyo sifanyi, sitendi, sineni, sifikiri. Praise God. Na tuike maundu mangĩ. Haleluya. Marĩa marĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩndaririe Ngai nĩokire atharũrie wĩra wa shaitani. Hiyo ndio nataka kuongea. Praise God. Sasa tuingie katika Biblia, katika John, marũa ma Johana 3 verse number 8. Hiyo ndio nataka kusoma leo, halafu tuombe na Mungu atatupatia neema yake. Nitasoma maneno mawili hapo katika letters of the first letter of John, barua ya kwanza ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 8. First John chapter number 3 verse number 8. First John ile nakura thutha kwĩ Revelation ĩtiguo ya Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, he that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Gĩkũyũ gĩkoiga atĩrĩrĩ, twana twakwa mũtikareke mũndũ amũhĩtithie. Ĩyo nĩ 7. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu, o ta ũrĩa nake e mũthingu. Ũrĩa wĩkaga wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Praise God. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asanti. Ninaomba kwa ajili ya neno lako takatifu Bwana, nitufikie hapa Imenti na tupate kupokea baraka yote katika jina la Yesu. Tunalichukua neno lako, tulisikie na tulitende katika jina la Yesu, tuseme amen. Bwana sifiwe. Bible inasema hivi ya kwamba kuna watu ambao hufanya utakatifu, na siku ile utaona unafanya dhambi, ni wewe unafanya, si wa Kristo, ni wewe. Praise God. Kuna watu wanafanya utakatifu, na wale wanafanya utakatifu ni kwa sababu wametakasika ndani ya mioyo yao. Mwathani arogocwo. Na kuna watu ambao hufanya dhambi, na Bible inasema wafanyao dhambi ni wa shetani, maana shetani amefanya dhambi tangu mwanzo, na shaitani ona angĩgeria gwĩka wega ndangĩhota. Haleluya. Shetani sio kama mwanadamu anaweza badilika. Binadamu ambaye anaua anaweza badilika. Praise God. Mama amesema amefuta sigara, amekunywa pombe, lakini alibadilika. Lakini shetani hawezi badilika. Yeye atafanya mabaya mpaka dunia ikwishe. Maana yeye ataenda katika jehanamu. Destiny yake ni jehanamu. Na kuna watu wamemfuata na kifunga macho wamefungwa. Bible inasema kuna watu wanafanya dhambi, wanamfuata shetani, wanasikia kufanya tu maovu, hawataki kufikiria kitu mzuri, wameshindwa na kulinda fikra zao, wameshindwa kulinda ulimi wao, wameshindwa kuzuia mikono yao, wameshindwa kuzuia miguu na mwili. Praise God. Bible inasema hao ni watu ambao wamekosana na Mungu duniani. Na ndiposa Yesu alikuja duniani, alikuwa manifested aje aharibu kazi ya shetani. Another good reason that Jesus came is to destroy the work of the devil. Alikuja aharibu kazi ya shetani. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na hapa inasema works of the devil ni mawĩra maingĩ, mawĩra ma mũcuka. Gĩkũyũ kĩroiga gũtharũria. Gũtharũria nĩ kĩ? Wakati tulikuwa tunataka kuweka extension ya nyumba, nĩ twatharirie haha. Gũtharũria ni kile kilikuwa kina exist, unatoa unaweka kingine kipya. Praise God. Hiyo ni kazi kubwa Yesu anafanya katika maisha yangu na maisha yako. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia mwako ĩaga. Praise God. Kuna kazi mingi wakati umekubali kuja kwa Yesu. Yesu anakuchukua. Akikuchukua anakuangalia kutoka juu mpaka chini, kutoka siku ile ulizaliwa mpaka wakati umeishi. Anakuuliza, umekuja kwangu? Ndio. Umekubali? Utaacha yote unifuate? Ndio. Kazi inaanza hapo, anaanza kubomoa. Haleluya. Na mtu ambaye amebomolewa, watu wanaweza kukuangalia warusi hope na wewe, waona umeisha. Haleluya. Angĩkorwo wakwanja mũndũ waiyĩte, Mtu ambaye amepata mali na njia baya baya na mambo mabaya baya akuja kwa Yesu. Number one, si hiyo mali inaenda. Hiyo Yesu anaiashiria moto inashome, anarudi maskini hohe haya kuomba. Mungu anzane naye hapo. Angĩremwo nĩ kuona kũũmĩrĩria no one ndĩrahonokire ndĩrahinga nduka, ndĩrahonokire matatũ ĩratia gũthiĩ barabara, o hihi nĩ mbia ciakwa bengi igũthira, akagwĩra ha. Badala ya kuchukua ni kujengwa linajengwa. Na kwanza before nijengwe kulikuwa na jengo ya shetani ibomolewe. Sasa kubomoa ni gutharoria, ni kuharagania, ni kuondoa, ni kumaliza, aweke misingi mpya. Praise God. Mwathani arogocwo. Jana kuna pasta mwenzangu gari yake anataka ifanyiwe service yote. Sasa nilikuta gari imetolewa rangi yote, imekuwa scrubbed, igukururwo biũ, inaondoa ile rangi yote, mavazi ya ndani ya ndani kule, makava zote zimetolewa, imekaa baya. Ndĩramũria ĩno nĩgacoka barabara, anjĩra ũngĩona ĩkorwo makanika nĩ ĩkoime. Ukiangalia hivi, bibi yake hakuwa hapo na hakuwa ameiona. Kwa bahati mzuri akapiga simu tukiwa hapo, nikamwambia ũngĩona ĩno ngari ũrĩa ĩhana ndũngiuga nĩ mũgathiĩ barabara hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ũrĩa ĩgĩtariĩ ĩtharũranĩtio piũ. Praise God. Lakini ukiangalia hivyo, mtu ambaye anaundwa awe mrembo, lazima mambo yake kwanza inakuwa na uchungu. We hĩndĩ ũngĩgerera maruo-inĩ na maruo marĩa ũragera wĩ mũkristiano, ndũkanegene. Usinungunike wakati unapitia katika hali ngumu na wewe ni muamini. Unabomolewa majengo yale ya kale, Mungu aweke jengo mpya. Praise God. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na wewe ukiwe hiyo gari wakati itatoka kule itakuwa imepigwa rangi, itakuwa imeweka cover mpya, viti inatengenezwa ingine mpya. Ikitoka hapo itatoka kama a brand new car. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Sisi zote tunakaa kama ile magari inabebwa na breakdown. Tukikuja kwa Yesu tumebebana na dhambi, tumebebana na maovu, tumebebana na mambo mazito, mambo ya mauchawi, mambo ambayo ni ya kifamilia baya baya. Haleluya. Ona ingĩ makĩonokire kuma kwa Mũngĩkĩ ũrĩa agotire igũrũ magathikwo magakoma mathiĩ Kĩrĩnyaga. Mwathani arogocwo. Sasa tukibebwa tukiingia kwa Yesu, kazi yake ni kudharuria mijengo ya shetani, angalau kusiwe na nafasi ya shetani katika maisha. Praise God. Mwathani arogocwo. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kamwaka gothe gatigarĩte thĩinĩ waku kangoma gathario mwaka ũyũ ũtanathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise God. Sababu kazi moja Yesu alikuja ni kubomoa kazi ya shetani. Na kama sisi ni Wakristo na tumeamini Kristo ndani yetu, wacha tubomoe pamoja na Yesu. Wacha tuwe kama ile trekta ya bulldozer, inafagilia mahali ya kukuwa na njia, inadharuria kila kitu, inajenga njia mpya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Devil kazi yake ni kujenga mijengo. No nĩ wega arĩa mena ciana nini, mtu angaliage mtoto wake. Ukiona kama mtoto kameanza kutukana watu nyumbani na sio wewe umekafunza, ujue shetani amepata ground ya kujenga nyumba hapo. Anza kuibomoa mara moja, mapema mapema. Mwathani arogocwo. Siku ile utaona umeanza kufanya vituko, niwaambie we kama undu matari mega na we Mukristiano umeanza kufanya dhambi. Ai, ita Yesu mwambie kuna kamjengo shetani ameweka hapa, momora.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Sasa shamba kama hii ni ya Ghadhabi na George. Wakiamuka asubuhi wakuta watu wanachimba mitaro hapa, wanataka kuweka kanyumba. Si watu kwanza watauliza nani amewapa ruhusa? Hapana, tumetumwa tuchimbe mitaro tujenge nyumba hapa. Atakataa mpaka George huyu atatoka na rugu. Akiona sauti ya ghadhabu haitoshi, atatoka na mikuki na mishale. Wakiona wamewezwa, watakimbia machifu, si ndio? Kwa nini na sisi tukubali shetani ajenge mahali hako na idhini? Sababu yeye akikuja anajenga mijengo, akijenga mijengo mara moja naingia. Unaona yule mtu alikuwa mzuri, aliyekuwa amesafishwa na damu ya Kristo, amerudi tena kwa dhambi. Ni nini hiyo? Amekubalia tu mijengo ingine ije.
Ijengwe.
Sema sitakubali shetani kujenga mijengo maisha yangu katika jina la Yesu.
Sitakubali shetani kujenga mijengo maisha.
Bwana asifiwe. Number 2, number 3, number 4. Kazi ingine Yesu alikuja kufanya hapa duniani ni kuleta nuru ndani ya giza. John chapter 12 verse number 46. Johana 12 mũraini wa 46. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, Johana, Injili ya Johana, waima Mathayo na Luka na Mariko hau, Johana 12, Bible yugaga ũũ, mũraini wa 46, I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness. Mwathani arogocwo. Gĩkũyũ koiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ njũkĩte thĩ ta ũtheri, nĩgetha mũndũ wĩhokete o wothe atige gũtũũra nduma-inĩ. Praise God. Hallelujah. Rĩu rĩ, he maũndũ maingĩ marĩ nduma-inĩ. Wakati kuna wakati kama huu, hata tukisikia bomu imelipuka hapa tutasuka sana, lakini kama ni usiku hata huwezi kuthubutu kufungua mlango, si ni kweli eh?
Hatuwezi.
Ukisikia mlango unabishwa mchana, si utafungua? Na kama ni usiku, no.
Huwezi.
Wow, wenda atia before ufungue. Lakini mchana uko na confidence, uko na ushujaa. Praise God. Kitu ingine shetani napenda ni kutawala usiku, ni kutawala usiku. Na usiku ndio mambo yetu inapotea, usiku ndio mambo inaharibika. Mũndũ etagwo Jakubu rĩ, acenjanirie mũtumia mũthenya kana ũtukũ? Mwathani arogocwo. Arĩa mendaga kũnyita Jesũ rĩ, mamũnyitaga mũthenya kana ũtukũ? Praise God. Maovu mengi shetani anapangaga, na ndiposa before ulale, takasa usiku ulio mbele. Mwambie Yesu katika jina lako, nimeomba usiku huu mbele yangu, nisiwende peke yangu, nipe malaika tuwe na wao. Shetani asinyakue usiku wangu, because usiku ni wangu. Haleluya. Andũ aingĩ mahĩngagwo nĩ nduma. Mwathani arogocwo. Shetani anapenda kuleta giza katika Wakristo, na Bible nĩ shetani nĩ amĩũĩ, oigaga mũhĩngwo na mũhĩngani, andũ acio erĩ ti a muoyo-inĩ. Haleluya. Siku ile unakaa unasimama hapo unasema roho yangu ilikuwa imekwazwa sana. Wacha kusema hivyo, sema mimi nishaenda jehanamu, sababu ikubali kukwaswa. Mtu akukukwasa na yule anakwasana, hao wote wawili wao ni jehanamu destiny yao, na wanahigwa sababu kuna giza. Shetani anataka giza mbele yao. Praise God.
Amen.
Sasa na wewe ukikubali kuhĩngwo ugo ũrarĩ nduma-inĩ na nĩ ũrahĩngirwo, ũrenda Jesu arehe ũtheri ũcoke muoyo-inĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Wale watu ambao wanahĩngwo, wanakaa nyumbani, wanahĩngwo, wanafunga maduka, wanahĩngwo, wanavunja ndoa, wanahĩngwo, wanaithama itũra. Si mapenzi ya Mungu, ni shetani ameona weakness yao, hawaoni, na kama wanaona waletewe giza. Giza ikiingia wanahĩngwo, wakihĩngwo wanatoka kwa Mungu. Jesu okire arehe ũtheri, na ũtheri wakinya nduma no gũthiĩ thia.
Amen. Ĩthiaga.
Tũtirabatara Jesu tani 10, watheri kanini ũguo ũngĩakĩra toci kamulika mwici nyũmba nene kana horo, ndume yothe no gũthiĩ thiaga. Mũrĩ mwona ndume narega gũthiĩ nĩ ũtheri woka? Mũrĩ mwona riũa rĩrathĩte gatuma kamwe gakarũgamĩra harĩa? Mchana ikiingia, the whole night has to disappear. Nayo nuru ikiondoka, giza inaingia. Mutikareke Jesu ahere Disemba ĩno.
Amen.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Msikubali Yesu aondoke. Wacha kama Yesu amekuja, linda yeye, sustain Christ. Kaa na yeye, giza iondoke.
Amen.
Praise God. Mambo mengi hufanyika usiku. Mwathani arogocwo. Indo nyingĩ ciũragwo ũtukũ, mũici aiyagwo ũtukũ, maũndũ maingĩ mathũkanagio ũtukũ. Praise God. Mawaganu maingĩ mekagwo ũtukũ tondũ shaitani endete nduma. Na wewe usikubali kupenda giza. Mwathani arogocwo. Ũngĩigua ũrĩ ũcamba mũno wa kwaragia ũtukũ, we tũkwenda kũmenya ũhoro waku mũno. Kama unausikiaga ushujaa wako ni unaingia wakati giza imeingia, hivyo ndivyo naweza jitambulisha, utoe kara yako yote, ni kumaanisha wewe na devil Marafiki kiasi. Hujakubali Yesu kabisa. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu anapenda mambo ya wazi. Andũ matarĩ gatũma ngoro. Mtu ambaye hana mambo anaficha fichaga hapa, marĩa meragwo hypocrisy. Ayahudi na Asadukai nĩ nduma marĩ nayo nene mũno. Me maũndũ ma ũhinga mekaga maingĩ, nĩ nduma kũmaingĩhĩra. Haleluya. Ukiona yule mtu ambaye ni hinga, mtu wa hypocrisy, mtu ambaye ako na mambo amefisha, Ahanaga ta ngarĩ ĩtũraga mũtong'oyao. Mũthenya ũrĩa ũkaranga ũguo nĩrĩo ũkamenya kũhonoka ti ũkĩga. Jesu kando tuonane. Ndũkwaka macũrũ. Akĩruta ũhoro ũngĩandĩkwo ngathĩti igĩrĩ. Nĩ ndume ĩtũire ngoro. Ĩra Mwathani ndikwenda ndume yũke ngoro-inĩ yakwa. Nĩngwenda ũtheri wa Jesu ũmũrĩkĩre na mũndũ amũrĩkĩrwo nĩ kuona ona. Praise God. Kuna watu wengi wamefishwa, kuna watu hawaoni mbali. Kama yule mtu alikuwa anaitwa Hagari, alikuwa katika jangwa, mtoto anakufa, maji hakuna. Bible husema Ngai ti gĩthima enjire, amũhingũrire maitho, yani aliondoa giza akaona kizima.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wengi wamefungiwa na shetani, baraka yao iko mahali walipo, lakini kwa sababu ya giza hawakamati baraka, bado wanapapasa papasa. Mtu ambaye anapapasa huyu ako ndani ya giza, lakini Yesu akiingia, nuru iingie, you can say hii ndio baraka yangu, hii si yangu, hii ndio njia, hii si njia. Mwathani arogocwo. Ndaria Kristo atũre ũtheri thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Na ndume ĩrĩa Ngai ngũmarenda kũrehe mwaka ũyũ nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Praise God. Hallelujah. Na kuna unajua Biblia huwa inasema na mũtikanathi maruga matagĩre na mũtikaine nyĩmbo itagĩre.
Matagĩrĩire. Itagĩrĩire.
Siku hizi kuna kitu kimeinuka kinaitwa kiama kiama. Sijui kama mmesikia hapa, sijui kama Ameru wako na hiyo kiama kiama, iko ndani ya Ukikuyu sana. Mimi nikiingia kwa hiyo kiama, nikiingia tuende tuchinje mbuzi tukule, na baba yangu hajaingia na hajatoa mbuzi, ati baba rĩu nĩ kĩhĩ ĩtikumũruma ndamũruma. Ũcio nĩ ũhoro wa makani, ũcio nĩ ũhoro wa ũthingu kana nĩ waganu?
No waganu.
Lakini unaona watu wanakubali waombe na pasta, wakitoka saa 8 wanaenda hiyo kikundi. Sio ni kuanguka, ni watu walio kwenye giza. Mwathani arogocwo. Gũthiĩ irua-inĩ ta rĩu, ona guoko gwaku nyama ta icio uga ũmũthĩ Ngai ndarandeithia kũrĩa. Ndũkagwatane na Ngai irĩkũ. Bwana asifiwe. Na ukialikwa wachanane na hiyo, sababu hii Disemba itakuwa too much. Na kukosa kwenda hiyo sio kusema sio mwanaume, bado ni shujaa ndani ya Kristo.
Amen.
Kwa mũndũ mũrũme ũrĩkũ ũkĩrĩte Jesu? Hakuna. Anayefufua watu, anayefungua watu macho, anayeleta nuru duniani. Mwanaume mwingine kuliko yeye ni nani? Hakuna. Praise God. Na no gatũtwara igũrũ no Jesu. Haleluya. Jesu okire arehe ũtheri thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Kwĩna gotheri gokaga meciria-inĩ, meciria marirwo nĩ ũtheri, mũndũ akana idea, maũndũ make makahingo. Kuna kagiza inaingiaga ndani ya akili na ndani ya moyo, inafunga mtu, huendi mbele, hurudi nyuma, unakaa tu na papasa papasa, huoni nini, hujui utaenda wapi. Ni giza imewekwa ndani ya maisha na shetani. Unastahili kuita Yesu aje amulike, giza iondoke, uone njia.
Amen.
Praise God. Upate mawazo. Haleluya. Idea shoke, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Siku moja niliambiwa na mama mmoja. Kaniambia, "Pastor, mimi naamini wewe uko na Mungu mkubwa na mimi kuna kitu nimeomba Mungu na nimesikia wewe ndio uko na jibu langu. Nataka uniambie, niko na mwanaume tumeshikana na yeye. Na huyu mwanaume ako na pesa mingi sana. Nataka uniambie mambo mawili. Hii pesa ni yake ama ni ya shetani? Na kama yeye ndiye atakuwa mume wangu ama si mume wangu?" Nikasikia ni swali na Bible inasema ujibu maswali yote. Mkiulizwa maswali jibu maswali. Sasa nilisikia kama giza imefanya nini? Imeingia. Kumwira atia? Sasa ungesema nini wewe? Nikamwambia baada ya siku 7 unipigie simu nitakwambia jibu. Praise God. Na nikaomba Mungu nikamwambia hapa kuna giza imekuta huyu dada. Amefanya vizuri, amekuja kuchunguza kutoka kwako. Hakwenda kwa mganga. Hiyo ni jambo mzuri, lakini ni mama mwenye dhambi.
Bwana asifiwe. Sasa nikaambia Yesu, ingia umulike hapa. Hiyo mambo ikasahaulika. Nikaona simu yake, siku 7 zimefika. Hey, newe. All right. Na huko huko ni kwa nani? Ni kwa mzee wangu, lakini alikufa. Na hiyo nyumba inaishi nani amejenga? Ni huyo mzee wangu aliyekufa. Na hiyo shamba ni ya nani? Ni ya huyo mzee wangu aliyekufa. Watoto uko nao ni wa nani? Ni baba yao huyo alienda. Na huyu naniuliza naye ni wa nani? Si ni bwana mwingine. Nikamwambia kama ni bwana mwingine, muhame muende kwake. Hiyo mali ni ya huyo alienda na watoto wake ndio anatatawala. Sasa wewe ondoka huko uende na huu. Kasima simu. Praise God. Sinigiza, sini nuru iliingia. Nuru ipo ingia giza ina eh? Alikuwa anataka nimwambie ni amuoe. Atawale mali ya wenye, atupe watoto. Si ni mbaya? Bwana sifiwe. Kama mtu anataka kuolewa, si kuolewa ni kuenda. Praise God. Giza ikiingia, watu wote hawaoni, fikra inalala, everything is shut down. Lakini nuru ikiingia, we are awake. Mambo tunainuka, tunakuwa promoted to another glory. Praise God. We need the light of Jesus this December. Tunataka nuru ya Yesu December hii itumulikie, tuone njia, tusikwazwe na shetani tu mambo ingine. Mwathani arogocwo. Ũtheri waingĩra, kĩrĩa gitũ kĩũrĩte gĩkonekana. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Nĩ rĩ andũ mamakaga mũno, mamakaga rĩrĩa kũrĩ nduma na mbu yoigwo. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa gũtarĩ nduma, ona mbu ĩngiugwo andũ matimakaga. Kĩndũ kĩngĩũra mũthenya nĩ kĩbuatagwo, no ũtukũ nĩ andũ anini mabuataga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara ũtheri wa Jesu, na ndũgetĩkĩre ũtheri wa Kristo ũkweherere. Ĩra Mwathani, ũtheri waku Jesu ndũkehere thĩinĩ wa ciana ciakwa, ndũkehere thĩinĩ wa mũthuri ũyũ wakwa, reke ũtheri ũtũre mũtumia-inĩ ũyũ wakwa. Woi ndahoya bamĩrĩ ĩno yakwa Ngai rĩ, reke ũtheri waku ũtũre kuo, reke ũtheri waku ũmũrĩkĩre ũhonokio wakwa, ũtheri waku Ngai rĩ nĩ ũmũrĩkĩre ũtonga ũyũ wakwa. Praise God. Na ndiposa nuru ya Yesu ikiwa pamoja na wewe, hautakosika, hauta miss ufalme wa mbinguni.
Amen.
Turugame na magũrũ maitũ.